Basi Meli,
My darling husband. Kaja kabaki picha tu.
tuko naye spiritual, unajua eh? Tunaye kimwili lakini kiroho sisi tuko naye.
Baada ya kuwasili jijini Dodoma, timu ya miaka 30 ya Bongo Flava imekwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa mke wa Mandojo, msanii ambaye alifariki dunia hapa jijini Dodoma. Na bahati nzuri ni kwamba tarehe 22 mwezi Agosti ndo tarehe ya kuzaliwa kwa Mandojo. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao watashiriki katika tukio hilo la miaka 30 ya Bongo Flava ni mke wa Mandojo. Timu hiyo ikiongozwa na Madee pamoja na Fid Q imewasili nyumbani kwake na wamempa pole, lakini pia wamemkabidhi tiketi ya kushiriki miaka 30 ya Bongo Flava tarehe 22 Agosti katika viwanja vya Chinangali Park. Hii ni video nyumbani kwa Mandojo ambako kwa sasa mke wake anaishi na watoto pamoja na familia yake kwa sasa.
Hakuna kitu chenye nguvu kama wazo ambalo muda wake umefika. Sisi tulichagua hiyo tarehe pasina kujua kama ni birthday ya Mandojo, lakini tulisema kwamba moja ya vitu ambavyo tutapenda kufanya tukifika huku ni kutembelea familia ya Mandojo. Maana yake ni kwamba mwenzetu kutangulia haimaanishi kwamba hatuwezi kuzingatia kama kuna familia kaacha, kuna watoto kaacha, tunabakia kumwakilisha, na huo ndio urafiki wa ukweli. Wengine sisi alikuwa ni rafiki wa ukweli kwetu. Mimi nakumbuka kwa ananiita mtoto wa nyumbani, mtoto wa nyumbani.
Wa kwetu haya nyumbani. Yes.
Umeelewa vizuri, mtoto wa nyumbani. Yaani baada ya kuniita homeboy ananiita mtoto wa nyumbani. Na mama yangu mimi Mandojo ni mmoja kati ya wasanii ambao anawapenda mpaka kesho, kwa sababu ashakuja nyumbani akapokea vizuri, anamkumbuka mpaka kesho.
Na alitupokea vizuri.
Kwa hiyo hapa ataona hii habari na yeye ata verify kama ni kweli. Kwa hiyo kiukweli kabisa ilibidi tuje kwa ajili ya kuweza kusaini sahihi Dodoma, kuja kuona familia. Hatujapata bahati ya kumuona mtoto, lakini nafikiri tutakuwa naye katika event. Si ndivyo shemeji? Naomba utupokee na utubariki na tuwe pamoja 22 pale Chinangali Park, shemeji.
Kifupi, kwa nini hatujataka kwenda hotelini? Kwa sababu hotelini ni hotelini, unajua eh? Watu wangefika kule tungekosa time nzuri.
Bibi atakakataa
Nilitaka iwe hivi kwa sababu iwe ndo kama tumekaribishwa rasmi Dodoma na Mandojo.
nakupeleka kwa mahakamani.
Tunafahamu hapa ndo makazi yake, kuwepo kwa muda mrefu, kwa hiyo tulikuwa hatuna sababu ya kwenda sehemu nyingine yoyote. Kwanza ni lazima tuje hapa tuongee na hiki kitu. Nafikiri mimi na jana tuliongea usiku, tulipanga namna gani tutakifanya, lakini yeye alikuwa anapinga, na sio kupinga kwa ubaya, anahofia kamera, anaogopa maswali ambayo labda yangeleta taharuki zingine. Nikamwambia hivyo vitu havitakuwepo, sisi lengo letu ni kukusogelea, kukushika mkono na kutupa baraka, sisi tuende kwenye tamasha letu tukiwa tuko na raha nzuri. Bahati nzuri tena wakati niko kwenye treni na Domokaya ndo akanijuza kwamba hiyo tarehe ya shughuli ndo birthday ya Mandojo. Nikaona bwana, mbona kama hivi vitu vinaelekea kuwa vizuri, yani baraka inaanzia kwenye story. Kwa hiyo hiki ambacho amekisema Domokaya hapa, namna ambavyo watafanya kwenye jukwaa, nafikiri wote sisi wasanii wote tumekisupport, tumekipokea na tutampa ushirikiano mzuri ili kusherehekea birthday ya Mandojo tukiwa tuko pale jukwaani kwa pamoja.
Lakini sio hilo tu. Sio hilo tu. Pia sisi kama watu wa 30 ya Bongo Flava nafikiri tutajumuika katika kumsaidia Mheshimiwa Mavunde na kile alichokuwa anatoa, na sisi tutakuwa tunaongeza.
Yeah.
Kwa hiyo shemeji, na kuahidi kwamba watu unaoona, tutazame sura zetu kabisa, ni watu ambao wenye imani kubwa, wenye upendo wa dhati, wasiokuwa na chembe yoyote ya uongo wala unafiki. Tutajumuika na sisi kumsaidia Mheshimiwa Mavunde ili usiumbe, kwa sababu mwenzetu kutangulia haimaanishi kwamba sisi hatupo.
Asante, nashukuru
Sisi tupo.
sana.
Una bahati, una mashemeji na mawifi wengi, hatuwezi kukwama. Asante shemeji.
Sana. Mimi pia napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Mavunde kwa sababu kwanza analipia watoto wangu school fees na yuko nao karibu sana.
Na mimi sijui watoto wanaona nini kwangu, lakini kuna siku walimpigia simu wakamwambia, anko, shule zinafunguliwa, sisi tunakaribia kwenda shule, lakini tukienda shule mama anabaki peke yake, mama hayuko sawa na stress, tunaomba mtafutie kazi. Mheshimiwa alinitafutia kazi.
Wow.
Na chengine, sisi tulipata matatizo, tulivunjiwa nyumba yetu. Kwa kabla mwenzangu hajafanikiwa, yani tulifanikiwa kununua viwanja, lakini kabla kujenga mwenzangu akatangulia. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi, nikapata matatizo kazini, nilipata depression, ikabidi niache kazi ile ya kwanza. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo mama yangu akanitafutia sehemu, akajenga kidogo, lakini kwa sababu amestaafu akaishia katikati. Lakini Mheshimiwa Mavunde akaboresha, na mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya maboresho, kwa sababu nilijenga hii nyumba moja, akasema hapana, bora tufanye kama na nyingine apartment ili ziweze kukusaidia. Kwa hiyo ndio unaona tumejenga lakini nusu nusu, lakini bado anaendelea kufanya marekebisho. Bado hii na hizo nyingine ameshaweka bati, lakini bado ananisapoti sana sana sana. Kwa kweli nilitarajia mheshimiwa ile siku aliposema atasomesha watoto, nilihisi ataishia kwenye ada tu. Lakini kwa Mheshimiwa Mavunde imekuwa tofauti. Atahakikisha uniform, madaftari, bima za watoto, yani kila kitu. Na saa ingine watoto wakirudi shule, anakupigia simu, shemeji, watoto wamefunga shule, unahitaji nini nyumbani? Shemeji, watoto wamefungua shule, wanahitaji nini? Sijawahi kuona kiongozi bora mkweli kama Mheshimiwa Mavunde, na mwenye kujitoa.
Na mwenye kujitoa. Sawa kabisa.
Na mheshimiwa hanisaidii mimi peke yangu. Mheshimiwa anasaidia watu wengi sana kwenye peji yake. Na ndio maana unaona hata ujenzi unaenda taratibu, kwa sababu anafanya vitu kwa awamu, kwa sababu kusapoti watoto, ujenzi, vitu ni vingi sana. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Mavunde sana. Nimefurahi sana. Yaani sina la kusema, sijui niongee nini. Yaani furaha imenizidi.
Na hii ndio sima lako la siku zote, huyu limepungua kidogo.
Domo, baada ya kumwona shemeji yako na vile umemkaribisha miaka 30 ya Bongo Flava ipo Dodoma, lakini wamegundua kwamba tarehe 22 ni birthday ya marehemu Mandojo na wanataka kwenda kuicelebrate.
Yes. Mimi nimefarijika.
Neno lako mbele ya shemeji.
Sisi tunaendelea kuenzi na kuishi maisha yake mazuri yote aliyoyafanya na sauti yake aliyotuachia, tunaendelea kumwenzi kwa namna nzuri, na ndio maana inapofika kila kipindi cha wakati wa siku tarehe ambazo inafanana na siku ambayo alifariki, lazima tutaposti, tutashare zile, wajue jinsi gani bado tunakumbuka, bado tuko naye mioyoni mwetu, hatuko naye tu kiroho, kimwili, lakini tupo naye. Kwa hiyo mimi naweza kusema nafarijika kumuona kwanza shemeji bado yuko strong. Unajua anaweza kusema kweli alipitia depression, lakini mimi namuona yuko strong, tena stronger than ever, na naendelea kumuombea aendelee kutengemaa. Huyu unaona siku hizi mimi, Miriam, marehemu Dojo, George alikuwa naye mtu wake mwingine marehemu pia, tulikuwa tuna timu yetu pamoja wote. Unaelewa eh? Najua anafarijika zaidi pia kutuona kwa sababu kweli tumeishi naye vizuri, tumeishi vizuri kama kwa upendo, tumeishi kwa upendo. Kwa hiyo anachopitia huyu tunapitia wote, ingawa kwa sababu yeye ndo mke, yeye ni rahisi kuona yale machungu moja kwa moja. Kwa sisi tuko hapa kumfariji na kumsupport na tutoacha kumsupport.
Shemeji yangu, nataka nisikie neno moja lenye faraja na baraka tele kwa miaka 30 ya Bongo Flava.
Ulianza na machozi, sasa hivi umemaliza na furaha.
Mimi kwa kweli sijui niongee nini.
Sema nicheke ninenepe mie.
Mimi sijui niongee nini, na mimi nawashukuru tu.
Yes. Asante.